This will be your helper. So hautakuwa na nini? Hautakuwa na worry about kutoka nje ati oh, mama mboga atakuona ama watu watakuona umebuy sukuma. Unaorder vitu zinaletwa kwa mlango yako. You see? So the purpose of creating this app, nataka kuido hivi. Sahi life imekuwa hard, si ndio? Na mtu kama mama mboga actually anaweza work from nyumba yake, si lazima akuwe hata na kibanda. Juu kama tuseme uko kwa ghorofa kama hii, iko na nyumba ngapi? Iko na nyumba, hebu chini ni nyumba ngapi? 1 1 2, si ndio? 3 4 4 5 5 5 times 4, hizo ni nyumba 20. Iko na nyumba 20. So nyumba 20, ukiwa kama wewe ni mama mboga mwenye uko na akili, ama this fresh shamba to doorstep, fresh from shamba to doorstep inaitwa mama mboga, then it means you can as well enda tu to the doorsteps of maybe ghorofa mbili ziko na nyumba 20 hapa, nyingine 20 pale, nyingine hapo, so 60 doors. Unaambia ni aje, anytime you want vitunguu, anytime you want nyanya, anytime you want this, you want this, kuna hii app, you just have to download it, then you'll have it, you can make your orders there, then they will be delivered at your doorstep. Unaona ni kama ni ka small GPS range. So which means mama mboga anaweza uza mboga zake kutoka kwa nyumba yake, not a must atoke nje aende ati anaenda kuhustle. Una get? So that's why nataka kuwa show like as I code this side what mama mboga ataona ama the final user ama consumer ataona, and it will be an interesting journey because kuna ku make mistakes, kuna kuchanganikiwa, and it is interesting. So if you are that kind of a person who is interested in such, okay, karibu sana. Lakini kama unapenda kuona tu watu wakinyonga, please endelea kunyonga na nimeenda YouTube. Hello YouTubers, mko aje? So today I want to show you what we call coding, okay? I want us to code a little bit. Sorry, screen yangu ni kubwa, but haina shida. I want to show you what is coding and what we do during coding, okay? So most of the time when we talk about coding, people have even no clue what coding really entails. But it is not something difficult. It is something that you can learn by yourself from the computers, and you walk that journey. So karibuni sana if you're interested in such things. Niko poa sana, ni aje? I hope you can hear me loud and clear. So nataka tuende tufanye tu coding. What I'll be showing you on your screen is what you will be seeing final, because coding itself, mavitu zenye zinaandikwa hapa, niko sure hata uta understand inaandika nini. But ukiwatch from here what I'm showing you kwa Mama Mboga. Hii app inaitwa Mama Mboga, okay? Ndio maana imeandikwa hapo fresh from shamba to doorstep. So naiandika to the language that Mama Mboga ataelewa, Mkenya wa kawaida ataelewa, na atakuwa anatumia hii app time to time. Unataka nyanya, unaweza order nyanya. Kama uko kwa ile kitabu ya Mama Mboga ya deni pia, eh? Niko poa sana Ananda Mondal. O, kitabu ya Mama Mboga pia, Mama Mboga atakuwa na shiti yake hapo ya kujua ni wenye wamelipa, wamesettle deni ama hawajasettle deni. So hiyo ndio app yenye natengeneza saa hii so that we can enable pia Mama Mboga auze tu mboga from kwake. Haina haja ati oh, so anachukua kibanda, anaenda kutengeleza kibanda, oh amefukuzwa na kanjo kwa kibanda, oh sijui nini. Hizo vitu kwa zote they will be cut off because you can just sell from your house. And then hii pia itapatia wale tuseme mavijana wale wanaona aibu kwenda kutafuta kibanda aanze kuuza mboga, but ako na confidence, anajua kama anaweza katakata hizo mboga hapo kwake, you get, anaweza katakata mboga hapo kwake na akafanya mambo zake mazigi zaga, una get, ata make do. Wewe endelea kwenda derive make do, you will die poor. That's what I can guarantee you. You cannot trade against a computer and assume you will make money. Okay guys, so that is what I just want to go and do. If you want to be part of us, you're welcome. If you're not, you are also okay to scroll up. So without further ado, let us just go to the thing itself. So this is how it will be looking for your final product.
Hiyo screen, I think I have covered it well. So your final product utakuwa unaiona hapo. So mimi nitaanza what we call coding. So coding includes ni kama tu kuandika, ni computer language. Let me just put it like that. It's a computer language of which inasema kitu fulani, comp ifanye kitu fulani na ingine ifanye kitu ingine. Una get? So when you're coding, it means unatengeleza kitu in terms of ai man, ni ngumu kuexplain kwa Kiswahili. Mungu anisamehe. But that is what it is. So wacha tuanze coding, tuanze kuitengeleza, tutoe hizi ma error. Kama sasa ukiangalia nikiclick hapa unapata kuna error, si ndio? So this is what we call emulator. Emulator, it shows you what is happening in the coding system. Unanielewa? Unanielewa? So when you're coding, you use different things. You can use AI, hata Visual Studio iko nayo. It's not something new. You can use build using AI agent. It is something that is actually happening. So you can use it to correct your code. Unaweza kuwa umetengeneza code mbaya ama kuna mistakes you've made. Using a AI agent to help you does not mean that you are making any mistake. So watu kama Best Fix, ukijikasirisha hapa ati hakuna kucode na code, bro. It doesn't matter as long as I'm getting it right or I'm getting it wrong and AI is helping me to build, that is what it is there for. Ni kama tu kuambiwa uko na mafuta ya mboga, unajifanya Mwafrika, hautakula mboga ziko na mafuta, basi usinunue salad ama ni aje wase. It is not about competition, it's about sharing knowledge anyway. So you can be part of me or you can just leave and you go be the star you want to be. But at the same time, kazi ni ifanyike, mtu akule yake ndogo, and that's all that actually we require. Ama ni aje wase? Yep. So in coding, that is what happens. That's why hata Visual Studio iko na AI. Inakusaidia, inakwambia ni aje, hii code yako umetengeleza iko fiti, but kuna kakitu hapa kanafaa kukua hivi na hivi. It is not illegal, it is not cheating, it is just working smart. Sawa? Yeah. So that is what it is. It is what it is. Unaweza ipenda, unaweza kataa, but at the end of the day, what people want to see is the product you're making, not the stories you're giving. Ama ni aje wasito? Hivyo tu ndo kunaenda. And sorry kama nitakuudhi, but that is just me saying it as it is. Sawa sawa? Yes. So unaona kama hapa building with AI agent inaweza nisaidia. Haina shida, hakuna mistake umemake, bro. We si mwizi, hujaibia mtu. You just making it right. Okay? Hata kuna watu wengine hata wajui hiyo AI agent ni nini in the first place. So ours is share knowledge bana. Mwache kujifanya fanya hapa nje na knowledge. Knowledge is everything. And when you share knowledge, it doesn't make you stupid. It doesn't make you a fool. You get? So what I want to share is, if I can do it, somebody else can do it. Initially kujenga hata website ilikuwanga ngumu sana. Watu tulikuwa tuna rely on a site called Wix. So Wix ilikuwa nakupatia ma templates. So with those templates, wewe unakuja unafanya nini? Unakuja unajenga, unashikanisha ma pages, una do a little bit of a handwriting here and there, but it wasn't wrong. It's just that kuna watu wenye wangefanya hivyo from scratch na kuna wenye kama Wix inakuprovidea nini ma templates, so you just join 1 2 3 and you do it. It is not a mistake. So in fact, when you have AI to help you with something, I don't think we pia unafaa tu kuwa stupid at you stick to your old ways so that you show people you are a star and then hata hakuna kazi yenye uko nayo hapo nje ya kuonyesha say you are a star. The thing is, can people learn? Can they create their own thing? Is it possible? Is it doable? That is all that does what? That is all that matters. So in this era, kama uko na access ya computer, bro, you can learn a lot of things on your own. You don't need these stars. Wao wanajifanya wanajua kila kitu na venye wanaijua hivyo ndio inafaa kujulikana, na kama wewe hujui hivyo venye hao wanajua, wewe hujui kitu. No, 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 don't worry about that. The thing is, can you do the little step by step? You learn along the way, you make mistakes every single day. You will learn. Ama ni aje wase? Because kama sahi ni watu wangapi wanatumia ChatGPT kama nini? Kama stories za jaba. A lot of people, okay? A lot of people are doing that. But they can do better. They can do better. They can Do something beautiful. You get? They can continue creating something beautiful, of which at the end of the day, naona kama hiyo ni error sasa. Sasa hiyo error ikitokea, haifai nikuwe ati nimeogopa, oh, kuna plugin ina miss. See, that is where now you ask agent, nisaidie hapa. Na agent si lazima ati ni AI. Sometimes it is even another person from the other end mwenye atakusaidia if you pay for that service. Okay? But kuna agents zenye ni AI automatically, of which mi napenda kutumia hizo juu ni free. So why should I pay for more? You get? Why should I pay for more? Kama hapo unaona hata ukisoma itakusaidia tu hapa. Click outside and press ESC key. ESC inakuanga computer hapa mwisho on your top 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 left. Okay? Fix the code to dismiss. You can also disable this overlay setting, server, blah blah blah. Vitu tu kidogo kidogo. So mtu asikuambia ati oh, hii ni ngumu sana, inafaa uende shule. Watu wengi wamefanya coding na kuambia they are much more better than their teachers and they never learned in school. Okay? They never learned in school. So usidanganywe hapo ati oh, hii huwezi kwa nini? Ya amewezaje? Eh? Ya amewezaje yenye wewe huwezi? So you need to just believe in yourself, take your time and do what they think you cannot do. Hapo tu ndio kama mimi nilipewa tu kompyuta peke yake. Sina knowledge hata ya kufungua hiyo kompyuta. Unajua mpaka kufungua kompyuta ulikuwa unaambiwa this is a power button. When you press the power button, that is not how you open a computer. Can you please stop, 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 stop? First of all, you have to go to the wall. Can you connect the UPS? UPS niyo kitu inaitwa uninterrupted power supply. Can you connect your UPS? Good. Now, can you connect your computer to your UPS? Good. Can you connect your monitor to your UPS? Good. Now turn on electricity on the wall. Ta. Now turn on your UPS. Ta. Now turn on your computer. Turn on your monitor. So hizo vitu zote tulikuwa nafunzwa hivyo. It's because we never knew what you're supposed to do with your computer. But the moment you have these computers, bro, kuna a lot of knowledge that comes with it, and it is not a must you have a teacher there. Sawa sawa. And what I can tell you is for free. You get a lot of information for free. Bora wewe usikuwa ukienda kwa mitandao, kazi ni kuangalia, oh, nani amesema nini, nani amefanya nini, ama unashinda tu kwa YouTube with a lot of videos that are not educating you at all. You get my point? Which are the best agents? It depends. For example, kama unatumia Visual Studio, mi sijuangi hawa agents ni wagani. You never know who is the best, okay? But mostly AI mi naona ziko fiti sana kwa sababu unapata already zile vitu zenye mtu ana struggle kufikiria zisha combine all that knowledge together. So it is much more easier if you employ AI. Hakuna ati best over the other. Kuna tu zile a little bit in terms of advancements, but that does not mean that these free ones ati haziwezi fanya kitu kali z. It depends also with something we call prompts. Unaona prompts? So ukiandika prompt yako inafaa ikuwe very very specific. Hii ni kompyuta ujue unaongea nayo. So ukiongea kitu yenye haitafika ile standard unataka, hiyo ita produce tu hiyo hiyo standard yenye wewe umeweka. So you like right now mimi naambiwa say you need to learn how to create serious prompts. Prompt zenye zitatumia hata hii AI agent free itafikiria sana, like itakubringia some output yenye ni fiti, either inafika hiyo standard ulikuwa na assume ama imepita ama ina match na expectations zako, una get? So making prompts is very important because sometimes what you want is not what you get, but if you can do a good prompt, then you can get very good results. That one I can guarantee you. Unanielewa? Yes. So hata as in a load, that is the problem of loading so many things. Hata as in a load ni kuonyesha kitu, for example. So for instance, tuseme unataka kujenga nini? Unataka kujenga website. Wenye amejenga website before mnajua Wix. Okay, Wix sahii imekuwa overtaken maybe na time and the coming of AI imevunja sites mingi sana.
But kitambo ulikuwa ukitaka kutengeleza any serious website, utajipata msee ako Wix. Unapata? Because why? Wix ina provide a domain, unaweza lipia tu domain hapo haraka haraka, it's cheaper per year. Then unaweza do what? Unaweza tumia hizo prompt zao, you just need to enter maybe theme and then whatever you want to deal with. Kama ni mashule itakusuggestia stack nyingi sana za shule, kama ni za chakula itakusuggestia mob sana. So you find that you can get all of these things all together at once. So kazi yako tu ni kupull hii, unaweka hii hapa, unaweka, unapanga the design you want for maybe layout and stuff like that. Inakuwa ni easy sana. But as time goes by, Wix inapitwa na wakati because AI inakuja. Kuna AI zingine hata nimecheki kwanza majuu, wasa wanakuambia ni aje unaweza tengeleza website in, hata hapa Kenya nimeona hizo advertisement, though I'm not sure, unaweza tengeleza website in under 5 minutes. Do you know how long websites used to take someone? Ukilipia website moja which was around the least it was around 80,000, kama umepata mse mwenyani amekuonea huruma, na nika website ka upuzi, si eti ni website serious, ka website tu ka upuzi. Huyo jamaa angekuitisha kitu kama maybe 80,000, 200,000, 400,000. And what you don't realize is actually hiyo kitu umeiacha kwa nyumba na kompyuta yako, you get? Umeiacha kwa nyumba na kompyuta yako, Wix iko hapo, you can access Wix. Na ujue Wix pia nakupatianga template zingine za bure, but you didn't know that. So wewe unatafuta tu a website designer. So ukitafuta website designer ama website developer, akili yako iko huyu mtu alisoma 4 years. Uongo. Hi Peter Craig. Okay? Hiyo ni uongo. So hao watu walikuwa wanajua, oh, unaweza do hii kitu kwa comp. Lakini badala ya kuambia unaweza do hii kitu, wanakufanya uonekane mjinga. Sijui kama unanielewa. You get? Wanakufanya uonekane mjinga, uonekane mtu mwenye uelewi kitu nafanya, wewe you depend on them. Mimi wacha nikwambie, how did I develop interest ya kutengeleza hizi kama tuseme to websites, to applications, kutengeleza cards, kudesign kama hizo birthday cards, wedding cards, graphics. How did I develop that skill? The thing was this. Mimi kuna vitu mingi nilikuwa nataka sana. So nikianza kabizna, unataka kitu kama kalogo. Unaenda mzee anakutengelezea logo ya ujinga. Mpaka unashindwa, my friend, hii logo inakaaje? Hii logo hata I represent. Lakini juu sasa yeye ni developer, wewe huwezi muuliza kitu, unaona? We si developer, wewe hujui kitu. So what did I do? Nilijiambia, okay, enough of this stupidity. What I will be doing is will be simple. I will be going out there and going to the cybers. Kitambo tulikuwa na access cyber, ukitaka at least computer colored, ulikuwa lazima uende cyber. Mimi time zangu za kitambo zenye zimeanza tulikuwa na cyber tulikuwa na computer zinawaka black and white, but maandishi ilikuwaga ya green. Una get? So during that time ilikuwa ni ngumu sana kuuliza hata developer kitu juu unaona ule ni kaa daktari. But mimi nika develop side, nikaanza kwenda mimi mwenyewe naishia wapi? Naishia kwa cyber, naenda na learn 1 2 3 na watch YouTube natoka. Na unajua YouTube kuwatch siku hiyo tulikuwa nalipa in cash. So 1 minute 1 shilling. It was a little bit expensive, but that is what was being provided. Hakukuwa na form ingine. But with the time I created interest, nikaanza kujipata, nikaanza kujisikia fiti, kuendelea kuendelea to date. Sasa kama hizi AI, for example, AI agents zimekuja. Bro, una waste nini time coding? Ni kama acha nikwambie, ni kama mpumbavu, gari zimekuja automatic. Gari kali, si ndio? Gari kali sana zimekuja automatic. You don't need to stress yourself. Kama ni speed iko, kama ni comfy iko, kila kitu iko. Lakini unapata msee anakuambia, ah, hapana. Gari automatic ni za ujinga, hizo siwezi endesha. Gari ni manual. Gari ni manual baba. Ah, buda we ni mjinga. We ni mjinga. Ama ni aje wazito? If Deriv trading ni fake, what do you say about forex trading? Why would you say Deriv trading is fake? Okay. Yes, Martin, that is what we are talking about. Hakunanga fake trading. This is what you need to understand. Hakunanga fake trading, my guys. This is what I'm trying to tell you. Trading forex is real. But when you are trading synthetics, that is gambling.
Unaona kama unafanya binary options, you are gambling, you are not trading, you are actually gambling. So kuna tofauti ya gambling na trading. Sijui kama unanipata. So watu wenye wako Deriv and they are doing binary options, the likes of akina Freddy, CEO Freddy Gatimu, CEO Gatimu, CEO Freddy, Dollar Printer na hawa wase wengine wote. Whatever they are doing, those are gamblers. Do you know why? Because they are trading synthetics. Synthetics inamaanisha the environment does not affect the market. It is you predicting computer actions and reactions based on what it has offered as an ongoing trade. So entry points za synthetics ama binary options do not exist in real life. So wase wenye wana trade binary options, those are gamblers. We call them gamblers. And even traders do not allow like them calling themselves traders, because you are not a trader, bro. You are not. Wewe na watu wa Aviator, you are in the same league. You get my point? But when you talk of trading, this is now another different niche. Trading itself, ukitrade kama trader, a trader involves themselves in Forex. Forex has been there for the longest. So that one, you are not, it is not, it's not a fake. What is fake is in between wewe kama trader na forex traders. So forex traders wanadu nini actually? This is what forex traders do. Forex traders wanakuchocha, tutakufunza trading kitu ya kwanza. Ukimuuliza ulifunzwa trading na nani? Hana teacher, lakini atakufunza trading, hata anaweza kakuchocha ako mpaka na license. Una get? Yep. So what they do is watakwambia kama nikufunze trading. Kama hujui trading, naweza kakutradia, which they call account management, or in other terms they can also tell you what you will do, copy trading. Unajua mtu akikwambia copy trading, what anakuforce? Anakuforce uingie kwa broker wake copy trading, because copy trading we must be on one platform. Huwezi fanya copy trading na mimi niko XM na wewe uko HFM. Unanipata? So why do they encourage you to do copy trading? They encourage you to do copy trading because you will be trading on a broker whom they are what? They are promoting. And as a result, that broker will pay them. Unanielewa? The broker will pay them. So that is why they want you to do what we call copy trading. Because you're copying my trades. Mimi venye na trade tu wewe, kila kitu itaenda tu hivyo na account zako. So you just link your account to mine and then whatever I do in my account reflects in your account. Nikipoteza do, unapoteza do. Nikimake profits, una make profits. But remember, this person is not here because they want you to make profits. They are here because they want you to stay on the platform they have invited you on to do copy trading. Hadi hapo tunaelewana? Are we getting each other up to that? Up to that step? So when you hear anything to do with copy trading, it means kujeni kwa platform yangu. Kama ulikuwa HFM toka, kama ulikuwa XM toka, kama ulikuwa FX Pesa toka. We kuja wapi? Kuja huku pale tuko. So you trade with them on their platforms and they make money off you. That is, they are paid what we call in layman's language commission or rebates. I'm good, City boy. How are you? Umeelewa hapo? Then, account management. Now, when this person tells you account management, the first thing they'll tell you that you will deposit maybe 3,000 USD. Again, a lot of money. And where are you depositing? You are again depositing on the platform they are trading. You must be on the same platform. Sababu atakuitisha nini? Atakuitisha what they call nipatie MT5 ama MT4 logins. So ukimpatia hizi logins, si lazima yeye pia akuwe kwa the same platform. So again, akikwambia weka kitu kama 3000, hiyo inamaanisha kama walikuwa wamesikizana na, for example, broker, kwa kila $50 utakuwa unakula 6 bob. Utakuwa unakula $6. You get $6. So every 50 bob you get $6. So broker anachukua 45, 44, wewe unachukua $6. Now imagine akikwambia deposit $3,000. So $3,000 you need to multiply by what? You need to divide by 50, then multiply by, for instance, wacha tufanye hesabu za haraka because these are, unajua ukiongelea forex ni Ukiongelea forex, it's about numbers. So uchukue 3000, that is USD, divide by 50, you get about $60. Then $60 you multiply by 6. So this person makes $360 per your 3000. Now $360 multiply by 1, tuweke tu 112. Okay, tuweke 112. That is already, whether you make that money or you don't make that money, huyo mtu amelipwa 43,000 in just one trade. So akimake losses doesn't affect him. Already he has 43,000. Are you getting sasa? Mnanielewa? Mnanielewa? Deriv inakuwaga na digit za alafu you are broke. You forget that part. So already asha make pesa ngapi? 43,000. Is that good money, yes or no? It is good money. Now imagine where this guy lies to the two of you. We ulete 3000 USD, we mwingine 33 3000 USD. So atakuwa na simu mbili, like here. Same trade, moja atabuy, ingine ata sell like wa. So the moment tuseme buy inaenda vibaya venye alikuwa amepredict, sell itakuwa imemfavor. Unaona? So ata stop immediately at sales. So akisha stop at sales, ataita mwenye alimfanyia nini? Mwenye alimpatia 3000 USD, amwambie, "Ni aje, hebu nipatie commission yangu, tushatengeleza." Na unajua hawa ni watu wana at entry point wanaingia na full margin. So 3000 yako yote either itaenda ama itamake ka profit. So ikimake profit, anakupigia anakuambia, "Ni aje, unachiki? Si unachiki mingiana eh. Haya, nitumie 50% yangu ya profit." So wewe utamtumia 50%, tuseme labda alitengeleza 80,000. So atakutumia 40,000. And mark you, the two of you already asha make nini? 80,000 through what? Through rebates ama commission. So at the end of the day, this person is losing nothing. But you as an individual, actually you are losing everything. Are you getting the point? You as an individual, you are losing everything. But for them, they are not losing anything. Kwa sababu number one, yeye ha trade pesa yake, ha feel the pain that you feel as a trader. Sawa. I feel the pain as you feel as a trader. Kwa sababu gani? Huyo niliwaambia jana hapa hivi. Huyo na mtu mwenye ana trade kwa demo accounts, it is the same because hana ile uoga ya mazi 3000 inaweza enda, si yake. So ikienda sawa because bado ata make profit. Akimake do ni sawa, already asha make profit. Unanielewa, brother? So anyone that is actually asking you to do this, for example, kama msee anakuambia, "Ni aje bro, naweza kakufanyia account management," huyo ni mwizi. Tufanye copy trading, huyo ni mkora. Tufanye ama nikuuzie signals, huyo ni mkora. Nikuuzie strategy ama nikupee strategy ukuje trade on my platform, huyo pia ni mkora. Another thing, nini ingine tuicall nini? What can I call that? Kuja tufanye pool trading, that's also mkora. Account management, I hope I have mentioned. Hiyo yote ni ukora. Unajua ni kwa nini? Huyu mtu akikufanyia account management, again anakufanyia kwa platform gani? Platform yeye mwenyewe ana trade. Number one, akikufanyia account management, ujue yeye na broker washasikizana, atapewa yake. So kazi yake ni kuinvite wewe ukuje, atakutradia juu ako na skills na uta make dough. That is what they guarantee you before reality hits. Once the reality hits, they start changing. They tell you this, they tell you that, they tell you this other that that they did not understand. But at the end of the day, it's always about mind games. Can you get as many people as possible to start trading? And these people that are trading understand nothing about trading. That is why we have so many, many, many losers in Forex. And actually, they even make you think that that is how Forex is. Unajua Forex, mazee inakuwaga risky bro, inakuwaga risky. So unajua ndio utrade itabidi you understand 1 2 3, you understand 1 2 3. But in real sense hakuna do yenye huyo msee anakusaidia kutengeleza. Huyo msee anakusaidia kupoteza pesa, ujue hivyo. Lakini yeye in the time in the In the losing, only one person is losing. You, the trader, you, the person with the real money, you are the one losing. But yeye as an individual, there is nothing they are losing because they are making money off every trading. So pool trading ni gani? Pool trading utapata huu mjinga anawambia ni aje, since hamjui kutrade na mimi naelewa kutrade, nataka tufanye hivi, to target, tutengeleze tuseme 20,000 USD. We need 20,000 USD to trade a pool trading. So 20,000 mjue mna deposit kwa account moja, alafu hiyo account moja itrade. Kila mtu atapata profit in percentage ya ile pesa alitoa. What you don't understand again in this so-called pool trading, this individual does something very amazing. Ameongea na broker, anamwambia ni aje, kumbuka kwa ile $6 zake kwa every 50 bob ameleta 20,000 USD. Now, enda ufanye hesabu ya 20,000 USD kwa sababu jua ni pool trading, mumekuja watu wengi mkiweka pesa pamoja. 20,000 USD. So say 20,000 divide by 50, so that is 400, multiply by 6. That is 2,400. 2,400 USD multiplied by 120. That is 288,000. Already that guy has made almost a quarter a million. Wewe ukifikiria ana trade make profits. Okay? That is why unaona brokers wanawapatia karibu kila kitu so that they continue showing you how they are making money and you continue following them blindly. Ndio maana hawa brokers, they have made them live that life because anajua huyu mtu ndo yenye ananipulia in, it's a lot of money. Mkiangalia for instance hapo Kenyan Prince alikuwa hapo kwa iko nini, sema oh, withdrawal is 6,000, oh, ana trade 28,000 USD, €28,000 by the way. €28,000 si pesa za huyu kijana, ni pesa ameambiwa watu kujeni tufanye pool trading and stuff like that. But at the end of the day, who is the loser here? Yeah, Z. He's not the loser. The loser is actually the person who has entrusted a loser in trading on their behalf. You get my point? So that's why you find that wanaweza onyesha hiyo high end life and stuff like that, because hata trading accounts zao real, those are not real trading accounts. They are what we call test accounts. So these test accounts na real tofauti ni zero. To the macho of a retailer, the difference is zero. Only the broker knows what is happening between the broker and the influencer. Hao tu wawili ndio wanajua. But mkiekelea trade ina behave like real account, everything is real account. The only thing is broker has the control over this account. Unaweza ona msee anakuambia nimedeposit, for instance nimedeposit do kama ngapi? Amedeposit 7,000 USD. Wewe unajiuliza hapo, why would I deposit 7,000 USD, my friend? Mimi hata sitafuti 7,000, hata sitafuti 1,000, natafuta tu 100 ama 200 ama 300 ama 400 USD. Wewe unaweka 7,000 USD, bro. Are you mad? You get? So you end up thinking that so anatengeleza do mob sana mimi. Mimi ni kama yangu ina backfire. No, it is not backfiring. The thing is this, yeah? You're focusing on the wrong things. You have not learned Forex. You have no knowledge about Forex. You don't know where Forex is heading, where it is coming from. Where una assume tu uta make profits because nani ana make profits na nikitrade na yeye, then nitafanya everything anadu for me to be profitable. That is not the truth. The truth is Forex market is very dirty. Let me tell you, it's very dirty in the sense that hata market zenyewe wacheza. Jiuliza watu wenye walikuwa na trade NFP. Why are they late? Always. Anyone trading NFP, they are always late. Why are they always late? Do you know that lateness is by design? It's not that at you keep time. It is not about you. It is not about you. It is about who? It's about the banks. It's about the ones who actually control the markets. They make sure you are late. Ukiwa late, unaharakisha ku place trade, uko anxious, you don't know what to do, so you start trading on emotions.
You start trading on assumptions. You start trading in a hurry so that you can make quick profits and probably close the trade. And when you start trading that way, that is why unapataga most of you are losing money and nobody's making profits. You get? Then hawa traders ukiwaambia aya kujeni to trade live, venye mnasema hivyo, but these are the conditions. Okay? These are the conditions. Kama mnataka to trade live, kama mnataka to trade live, tufanye hivi. Tufungue new accounts from a different broker, not your broker, not my broker. We deposit our capital and we start trading. Ukisema hivyo mnakosana. Kwa nini? Juu yeye amezoea ile test account yake, ataongea na broker, broker atacheza kama yeye, aonekane profitable trader. But in real sense, you are the one losing the money. Mnanipata? Link iko wapi kwa Marion? Iko kwa hiyo tu nini? Kwa hiyo video, just enda kwa comment section utapata pinned comment hapo, utapata hapo, sawa? So usikae tu hapo nje ukaassume utakuja kuna msee anafunza ni mnoma atakufunza utakuwa trader utamake do. That is not true, my brother. That is not true. The truth is you going to lose your money, and these people have been in the market and they have been losing money their all years. Unaget? Hapa na hapa anakashika kidogo, anakuja ana brag venye ni trader, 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 trader sana kwa maneno, lakini in actions mambo inaharibika chini ya maji, msege, msege mnege, unanielewa? Mambo inaharibika chini ya maji mbaya sana. So that is what happens most of the time. But you will never know because you are so much focused on I have to make this money like they are doing. I have to, I have no. Unanielewa? Si ukweli. Everything you are seeing they display before your eyes is what they want you to see. But in reality, these people are losers. I'm telling you. They are losers. Yani hao ndio maskini wa mwisho. We nikuulize, nataka ujiulize swali rahisi hivi. Umediscover, umejua forex inaingiana vizuri na wewe. Will you focus on making money or you will focus on yapping on media how you are making money? It is just logic, right? You will focus on making money more and more and more of the money. But they are usually focused on kukuambia venye wewe utakuwa profitable, venye wewe inafaa uanze forex sahi. They don't know your hustle. They don't know whether you are facing challenges or you are okay with it, but they keep on telling you what? We kuja tukufunze forex, bro. Kuja tukufunze nini? Kuja tukufunze forex. Unajua, mpaka unashindwa. Yani, huyu mtu anajua kila kitu, mimi tu ndio sijui. No, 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 no. The thing is, they want to manipulate you. When you make losses, you want to feel that you are the one on the wrong. They make you feel that you are even the cause of this fail. They are not the problem, you are the problem. That is what they make you feel. But truth of the matter to the ground ni, hawa say tu ndio wenye hizo vituko and they know what they are doing. Ni kama saa hii watu wa Deriv, mtu anakuambia haujui kutrade, ah, usiworry bro, I can trade for you. Then wewe uko hapo unapiga hesabu, juu sijui kutrade, si ni fund to account, then this person trades on my behalf. Then unafika pale msee anakuambia nipatie API token. In Deriv mtu akikuitisha API tokens ni kama mtu kukuitisha M-Pesa pin yako. Watu wa forex, am I lying? Ah, watu wa Deriv, sorry. Watu wa Deriv, am I lying about this? Yeah? Unaona mtu akikuitisha API token yake kwa Deriv, huyo mtu anakuitisha M-Pesa pin ya Deriv. Sasa utapata account yako iko wiped na haja trade. So unashindwa, hey, what happened? What happened is you gave them access to withdraw your money or do anything they want to do with your account. Niko poa sana mwene mulio. You understand? Niko poa sana BNK TV. Okay? George FX escaped with 33K in copy trading. I'm really sorry about winning. So any person mwenye anakuambia copy trading, kitu ya kwanza ujue huyo ni mtu ameambiwa na broker. Wewe, I don't think you are effective.
You are not bringing me clients. No one is trading, so I think we are going to end our contract. So that's why utasikia mtu kama Gatimu atakuja kuambia, "Ah, niaje bro. By the way, I am teaching for free. Where to come? You don't need any money from me. I will not ask for any money from you. I just need to come and do what? I need you to come and you start learning from me and we start making money." The truth is, they want to keep you on the platform because minus you on the platform, the broker might turn away. And if the broker turns away, gari zitadisappear. Umenielewa? Gari zitadisappear. Ni kama tu venye nakwambia, watu wanasema wako na convertible. Si watokee na hizo convertible zao mara moja, pali pamoja waone. Ni haya chukua gari huyu kijana naye apige kipindi kidogo. Haya rudisha huku, rudisha huku. Hii ni siku ya huyu ya kupiga kipindi. Rudisha huku pia, rudisha huku. All of these are brokers who do these things. They bring these cars, they allow them to play these mind games with you, they lure you because wanajua Gen Z wanataka life easy, wanataka life sweet, wanataka hii life soft soft. So wakikuonyesha, ukiwaonyesha gari, gari bro, gari, gari. Na labda huyu ni mtu ametoka madongo poromoka huko. So the moment anaona gari, anaona, ah, this is it. This is my life, my friend. I have been wishing to live this kind of life. Where have you been, my brother? You should have come to influence me early. Sasa ona, you get. But fact ni all of this inakuwaga tu ni kipindi. Kipindi to lure you, for you to come, think you are on the right track, and you will lose your money. Okay? So if I were you, number one, nilikwambia mtu yoyote anakushow hizi ndio pesa nimemake, kuja umake pesa pia. Bro, hakuna pesa amemake, anataka pesa yako hiyo yenye hujamake. Hiyo yenye hujamake uko nayo unataka kuinvest. Hiyo ndio pesa anataka. Anyone who shows you screenshots of success, videos of success, trust me, you are their success story. The moment you deposit that money, the moment you get yourself involved, that is when it becomes their success story. But in real sense, wewe uko na biashara hapo. Do you even shout out here how you make money? You don't. Guys, if you've not followed me, please consider following me. I will really appreciate. Okay? So website ya Deriv iko na a lot of dramas. Imehappen mara mingi. Kuna wasee wameshindwa ku withdraw some time back. And then it is not regulated in Kenya. Unasikia mwana mulio? Deriv is not regulated in Kenya. What does this mean? If you lose your money on that platform, nobody's coming in for your rescue. Why? Because it's not regulated in Kenya. And if it is not regulated, if it is not under the watch of CMA, then it means you are on your own. And meaning you are on your own, there is nowhere you can go and report, niaje, I deposited this money on Deriv, I was able to make this profits, and somehow my money disappeared. Or I cannot withdraw my money. You cannot complain your case to any jurisdiction because how you regulated, utawapata wapi? Hawana physical office in Kenya. That is why unaonaga wanaambiaga wao ma traders wao waende wapi? Waende Rwanda, waende wakaambiwa huko the best trader in Africa. But in real sense hapa Kenya they cannot host any event. You get? So you need to just be very careful out there and understand how this works. Okay? I mean, kama hizi stuff wasee wanatengeneza huku nje iko Deriv thing kama ya Flozin, DB traders. Okay, these third parties, what happens ni hivi. Deriv allows you kama influencer wao ama trader wao to make a third party. Ukitengeleza hii third party, unajua sasa wewe ndio itabidi umejituma on their behalf because unataka wasee wa trade kwa platform yako. Unanielewa Molio? Na wasee wakitrade kwa platform yako, Deriv inakupatia 3%, I think it's 3%. Yes, inakupatia 3% of their deposits. So mtu yote ana trade kwa platform yako, wewe itabidi una come live, unaonyesha venye una trade, venye una make profits. So people are like, hey, wacha tuchangamke to make nini? To make profits. But in real sense, like real, real sense, they just want you to maintain being on that platform and continue trading with them. At the end of the day, you are going to lose your money. Unanielewa? Yep. Thank you so much, BNK. So, hawa watu wa third parties, sahii ukienda uambie msee, kama wewe ni trader bro, achana stories za third party. Okay? Achana stories za third party, you focus on Focus on trading on your own. They don't like that. Then unafaa kuunderstand, if somebody is really, really a teacher of forex, like I was some time back, when I was teaching forex, I never told people to leave their broker. We uko HFM, si unataka knowledge ya forex? Yes. Hautaki profit za XM? No, unataka knowledge ya nini? Ya forex. So hata XM wangenichukulia maybe Nakuru hapo hivyo a hall for me to host people, what I would do is not to tell people to ati oh, nitakuwa na huyu broker kujeni nini nini. No, what I will do is I will come with knowledge. I share with you knowledge. Ukitaka kwenda FX Pesa, you will use the same knowledge. Ukitaka kwenda HFM, you will use the same knowledge. Ukitaka wherever you will go to practice your knowledge, bado you will access what? You will access that knowledge on your own without anyone's interference in terms of changing a broker or something like that. But these other people, what they tell you is, if you want to trade, if you want me to teach you, you have to be on this platform. Tutakuwa kwa hii platform, tutakuwa nafanya copy trading hapo. Kuja, mara open a new account. Why should you be opening a new account? You are already, unaweza kuwa we si best trader kama wao, but you are already a trader or you are a practicing trader. Tuseme tu hivyo for the lack of better word. You are a practicing trader. So mbona wakuambia ati yo kuja sijui kuja tufanye hivi, kuja tufanye bro. Bro, acha kupima watu akili. Thing ni ako na account yake, wewe umesema unakuja kumfunza, mfunze hiyo knowledge yako. Afanya nini? Akuje tu ya learn and then I implement kwa account yake, but they will never want you to implement in your account. You must be on my platform. You must be on my broker. If you're not on my broker, then I'm not teaching you. That is what happens. You get? So we ka kijana, mimi kitu nakwambia ni hivi. If indeed lazima ufanye forex, we kwako lazima ufanye forex, it's either forex or forex. Sikatai. It's either forex or forex. But this is what I'm going to tell you. If it is either forex or forex, understand this. Niko na miaka 3 za kuwaste kujifunza forex without 3 years of training. I'm serious, serious training, 3 years, wachana nayo. Haina shortcut, haitawahi kuwa na shortcut, hautawahi iona hapo anywhere. So what you want to do is this. Are you so much interested in forex? Yes. Are you willing to pay the price? Yes. The first price is not your money. The first price is time. The first price is time, not your initial capital. You must be willing and you must be ready kukaa chini, kuanalyze vitu, kufikiria, kukua bored, kukua discouraged. You have to be ready. You have no any other way. But if you're not ready to do that, then my brother, I can tell you as a friend, you are on the wrong side. Kama uko na 100,000, you want to invest in forex, you are wrong. Run. Kama uko na 200,000, you want to invest in forex, run. Kama uko na 3, kama uko na a half a million, you want to invest in forex, run. No, hata I'm making a joke. Kama uko na, sorry, kama uko na 1 million, unataka kuinvest in forex, you are a loser. You are a loser. If you want to invest in forex, at least fanya hivi. If you want to invest in forex, what will you do? Fanya hivi, enda uanzishe biashara somewhere yenye itakuwa inakuletea at least 40,000 in a day as profit yenye unaweza invest in forex. Kama una hiyo biashara, another business, I'm not saying that forex. Kama una hiyo biashara, bro, walk out, never go back to that forex thing. You are a destined loser. I'm telling you the truth. You are a destined loser. Unaelewa? Forex is not something that you're going to join and have this capital without knowing, in case I lose my money, where am I going to get this money? In case I just lose my money, where am I going to get money to come back and probably try to recover what I have lost? Run. Just run, don't look behind. Go look for another business. Why do I say look for another business?
With 100,000, you can start a very successful business. You start small, you grow with profits. Okay, you pull back your profits, you start growing. But in Forex, your 100,000, 90% you are guaranteed loser. 10% you are guaranteed winner. Now, we all know in business, when you are taking a risk, you have to know that you implement kila kitu, you implement everything such that you lower the risks as much as possible. Is that true? Asante sana. Asante sana. Thank you. Is that true? As a business person, Forex ni biashara. So as a business person, kama hii biashara haiwezi kakuruhusu, you lower the risks to the maximum. As in, you make sure hiyo risk yenye inatokea, probably you will not lose everything that you have, or you can manage the risks that are involved, then venture into that business. But kama ni biashara unajua unaenda and you might not be coming back, why should you involve yourself in such a business? Does it make any logical sense? Does it affect you in a positive way? Does it affect your business in a positive way? If it doesn't do that, then you as an individual, you have to understand this is when I pull back. You understand? This is when I stop at, this is where I stop. This is the point where I stop. I cannot go on and do this. That is how real business persons think. Then kitu ingine nataka nikuambie, and I hope this doesn't discourage you. Nataka nikuulize. Mtu anasema yeye ni forex trader. This means this is a person who can hold pressure. This is a person who can hold emotions. And this is a person who knows how to manage money. As a forex trader, you need to know that you have to know how to manage money. But kama pesa zako zenye unapata kwa forex, the first thing, any new phone that inatokea, unaonyesha watu you have a new phone. Unataka kuonyesha kwa on forex on a new phone. Oh, kuna gari imetokea, you are the first one to go and buy that car and you want to tell people, you know, I am the first person ever to own this car. Unaweza ona, you just need to ask yourself one thing. So you're the first person, you're the first person, you're the first person. So how come somebody dealing with money becomes a spendthrift? Yeye anapoteza tu do yake kwa vitu hata si assets, anapoteza do yake kwa liabilities. How are you a trader, my friend? You're not a trader. Okay? You're not a trader. Thank you so much, DJ. You're not a trader. What you are, you are a trader wannabe. What you know, you know about basics. And I can, manze naweza kukuambia, unaona hawa watu wote wako kwa media, wako YouTube, wanakuonyesha ni forex traders. Truth of the matter, I've been in this game since 2015. I can tell you for free. Real traders are not, okay, wako social media, their other life. Like maybe ana watch two videos, maybe anauza product zake zingine, but they are traders. Lakini hao wenye wanayap sana wanakuambia ni matraders. Walai ni wezi. Anita, hi. Oh, anaitwa Nitara Fabiola. Nitara Fabiola, thank you. Thank you so much, Chris Nisho. If this is your first time here, consider subscribing, give me a like, nita appreciate. Unanielewa? So, mtu asiwahi kakudanganya at all, at all. Hawa wasee huyap sana hapa, they are the real traders. No, real traders are quiet, they move in silence, and their business about forex is so personal, just like any other biashara, just like any other employment. Profit yenye unamake after kufanyia mtu kazi siku 29, ni wewe unajua. Kama sasa watu wanaenda kulipwa, si ndio? Wewe pesa unalipwa mimi sijui, ni wewe na boss wako kama umeandikwa. Ama kama uko na biashara, we are almost at the end of the month. Hiyo profit wewe ndio unajua. But hii forex ya hawa wasee kila saa wanataka kukuonyesha profits wana make, just sit back, try to view it. If I was the one making this money, will I be busy on media shouting how I am making this money, this much money, and also asking people to come and join me and make this much money? Reality is no. Pesa yako ni siri yako. Hata in some marriages, you will notice mzee ama bwana wa hiyo nyumba aambii bibi yake ana make do ngapi. Si ni kweli? Utapata hata mama aambii hazi yake ye mwenyewe ana make do ngapi. Hiyo inakuwa ni siri yake. We tu we jua mimi natengeleza hii do na hii do natengeleza, tunafaidika wote, watoto wanaenda shule, wewe unafanya biashara yako kidogo, we jua tu hivyo.
But somehow strangers on media, they come and tell you, "This is the much I am making, you can also make this money." Bro, run for your life. Really, run for your life, because hakuna msee ana make do ana shout. Wakina Jimmy Wanjigi wangekuwa naturingia huko. Bob Collymore before akufe wangekuwa naturingia. Wakina Mike Sonko wangekuwa naturingia venye wamemake hizi do zimetoka hapa zimeenda hapa zikafanya hivi. Kabogo wangekuwa anaringa. Hassan Joho wangekuwa anaringa. Nani hawa? Odinga family wangekuwa wanaringa. Imagine watoto wa Uhuru wangekuwa wanafanya nini? Watoto wa Ruto wangekuwa wanafanya nini? Wangekuwa wanatuonyesha venye wanamake hizi mado. But nobody shows you how to make money. You will see how they spend it probably. But you will never see how they made that money that they are spending. Hiyo ni siri ya mwenye mali. Hiyo ni siri ya mwenye mali. Lakini ukiona mtu ako hapa busy kuambia, unajua, bro, huyo ni muongo. Honestly, huyo ni muongo. Ni conman, na kitu yenye anataka akuchoche uingie kwa system yenye anajifanya na kuonyesha venye ana make do, alafu akuibie. Unajua mimi kama najua ndakuibia, mimi ndio najua hii system venye na work, alafu nakwambia kuja to make do. Mimi ndio najua ndakuibiaje, we hujui ndakuibia. In fact utafikiria nakusaidia kutengeleza pesa, but in real sense nakuibia. Are you getting? Sitaki kumiss update zako jo. Thank you so much, Toniek Official. Make sure una subscribe alafu turn on notification. Sawa? Kama sasa kuna mtu tumeexpose, I think oh, video yake ishakuja. Sasa ni saa 4. Saa 4 imefika aje? Hey. Ni saa 4 ya ukweli. Anyway, ni saa 4 ya ukweli. Unaelewa? So what I want you to understand, just turn on your notification bells na ikaga hapa video. Nilikuwa nafikiria ni saa 1 bana. Honestly nilikuwa nafikiria ni saa 1, mtanisamee. So nataka kitu ya kwanza ujiamini ni hapa bro. Hizi tunazitanga hizi streets. Hizi streets za Nairobi bro wangu. Wewe tu ndio utajikwamua pale huko. Mimi naambianga msee kama unauza hizi charger za simu, unauza cover za simu, bro wacha kukuja kuwatch Cindy TikTok. Hiyo TikTok ndio marketplace yako. Hiyo TikTok ndio your business opportunity. Kuja ambia wasee ni aje, this is my product, this is what I'm selling. The good thing about TikTok, haihitaji ati ukuwe na followers. The moment you start posting na uto tuwimbo, utapata tu in a way imemarket biashara yako bila wewe hata kufanya nini? Bila wewe kupanga. Una get? Imejipa tu. So where there is no need of you worrying about getting this client or that client or what is going to happen. We weka tu, just post your products, post your products every time. And trust me, you will sell your products. But ukiwa hapo ati kuna msee anakuambia ni aje bro, unauzanga charger, uko na dongapi hapo? Fanya hivi, kuna hii kampuni nimesikia, hii kampuni inapeana do, we kuja uwekelee pesa yako hapo. Oh, hey. Hey. Imeenda. My friend, hiyo imeenda. Unapata? So any business you want to venture into, you have to understand one thing. Can I manage the risks that come with this business, and can I survive those risks? If as a business, sorry, business, as a business person, if I cannot survive the risks, I will not take the risks. Kwa sababu hakuna mtu anaingia biashara kupoteza, hakuna mtu anaingia kwa biashara pesa zake ziende. Unaingia kwa biashara iwork. Si ni ukweli? Unaingia kwa biashara iwork. So ukipata msee way yake ya ku reason in terms of risk management ya biashara yoyote ni wacha ingiane, ikiingiana sawa, ikisipoingiana sawa, run for your life. That is not a business person, that is not a trader, that is just another gambler who is gambling with his real life. And at the end of the day, when you gamble with your life, you are going to end up a loser. Okay? Karibu sana Sami. Lakini namaliza, imebaki 1 minute. YouTube suggest unafaa ukae kwa YouTube 1 hour, but I will try to be extending ama nitakuwa nakuja twice, okay? So guys, we were talking about Coding and what coding helps. Also, I want to show you so far. Unajua naongelesha hapa, but I'm just looking the progress kidogo kidogo. Nataka kwa show so far pale nimefika. So what I can urge you is, Kenyans, any online business, jiulize, as a person, what am I offering in terms of service or product to get money? Kwa sababu biashara involves only two things: buyer and the seller. So you as the seller, what are you selling? Are you selling a service? Yes, I'm selling a service. Kama mimi nawaambia mimi natengeneza website. Good. Unatengeneza website? Yeah, good. So kama unatengeneza website, that is a good job. We like it. Continue doing what you do and blah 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 stuff. Okay? So, wacha niandike hapa jina Anthony. Anthony, simu 254 704 454609. Kahawa Wendani, wacha tuweke tu Kahawa Wendani as an admin. OTP imetumwa kwa simu yako, sijaona. 6 digits. Pitisha. Ah, nita fix hiyo kwanza. For now acha ikae. Okay? So I want to ask you guys and I want to urge you, understand one thing. If you are not selling a service, you are giving money, then you are the buyer. You're not looking for money. Sijui kama unanielewa. Kama wewe ndio unapatiana pesa kwa hii mitandao, you are the buyer. And probably whatever you're buying is fake. It can be service never delivered. It can be a product never delivered. But if people are giving you money, then you are the seller. You understand? Umenielewa? So thank you so much guys for sticking around. It has been a whole 62 minutes. I want to say thank you so much. Nitaendelea kuleta hizi ma episodes. We continue discussing much more on life matters. God bless you. I really am humbled. Thank you. Kama huja subscribe, make an effort of subscribing. Turn on hizo notifications, tuende pamoja. And thank you so much for watching my videos. I hope hata sisi one day tutafika 100 subscribers, 100,000 subscribers. God bless you. Road to 40,000. I am really grateful.